Karibu Tuzo Online.
Moja kwa moja tuanze kutazama kile ambacho mashabiki wa soka nchini Tanzania walikuwa wakikisubiria kwa hamu kubwa, ni kupangwa kwa draw ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia na klabu bingwa Afrika. Yanga na Simba ni vilabu ambavyo vipo katika mechi zile za kimataifa, klabu ya Simba wakiwepo ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini klabu ya Yanga wao wakiwa kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hii leo tayari draw ya upangaji wa timu ambazo zitacheza hatua ya mabingwa na kombe la shirikisho imeweza kufanyika, na Tanzania inawakilishwa na klabu ya Simba kwenye ligi ya mabingwa huku shirikisho akiwepo Yanga. Tukitazama kwanza kwa upande wa pots zile ambazo zilikuwepo kwa upande wa kombe la shirikisho ambalo klabu ya Yanga ipo. Poti ya kwanza ni TP Mazembe kutoka pale nchini Kongo, lakini Pyramids kutoka pale nchini Egypt, ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast, huku USM Alger kutokea pale nchini Algeria. Poti ya pili ikiwa na DC Motema Pembe kutoka DRC Congo, lakini Young Africans kutoka Tanzania, AS FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco na US Monastir kutoka nchini Tunisia, na poti 3 ni Rivers United kutoka nchini Nigeria, Saint Lupopo kutoka DRC, Al Akhdar kutoka nchini Libya na AS Bamako kutoka nchini Mali. Pot 4 ni Marumo Gallants kutoka South Africa, AS Kokara pamoja na Future FC kutoka pale nchini Egypt na Doubles Noahs kutoka nchini Burundi. Kumbuka walio kwenye poti moja hawatakutana hatua ya makundi kutokana na performance yao ambayo walikuwa nayo. Sasa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika imeweza kutoka, huku mechi ya kwanza ikitarajiwa kufanyika tarehe 12 ya mwezi wa pili, lakini mechi ya pili ikitarajiwa kufanyika tarehe 19 ya mwezi wa pili. Mechi ya tatu ni tarehe 26 Februari, mechi ya nne ni tarehe 8 ya mwezi Machi, na mechi ya tano ni tarehe 19 ya mwezi Machi, na mechi ya sita ni tarehe 2 Aprili. Tukianza kutazama kile ambacho kimeweza kutokea kwenye makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu huu wa mwaka 2022 2023 kuanzia group A mpaka group D, ambapo group A1 ni USM Alger, ambapo hawa kama nilivyokuambia kutokana na performance yao ambayo waliweza kuionyesha, basi wao wanakuwa nafasi ya kwanza pale juu kwenye grupu, wanafuata Marumo Gallants kutoka pale South Africa ambao hao wapo A2 kwenye grupu hilo la kwanza. Lakini timu inayofuata group A ni Al Ahly kutoka pale nchini Libya, na ya mwisho kabisa ni Saint Lupopo kutoka pale Republic ya Congo. Group B wapo ASEC Mimosas kutoka Ivory Coast. Hii ni klabu ambayo alikuwepo Aziz Ki, lakini pia Doubles Noahs kutoka nchini ambao wao pia wapo Group B. Lakini Group B pia linaendelezwa na Rivers United kutoka pale nchini Nigeria pamoja na DC Motema Pembe kutoka Republic ya Congo pale, ambapo hilo ndo Group B. Group C wapo Pyramids FC kutoka pale nchini Egypt, lakini pia wapo ASEC Dekara kutoka nchini Togo, Future FC kutoka nchini Egypt pamoja na AS FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco. Group D ambalo ndilo ambalo wapo klabu ya Yanga linaanzwa na TP Mazembe kutoka pale nchini Congo, lakini US Monastir kutoka pale nchini Tunisia pamoja Young Africans kama ambavyo nimeweza kuambia wapo nchini Tanzania na Real Bamako kutoka nchini Mali. Kumbuke tu kwamba kutokana na kitendo cha Real Bamako kuwepo kutoka nchini Mali, hivyo tegemee Diarra akienda kwao Mali kucheza huko. Kama ambavyo nilikuambia tu kwamba mechi ya kwanza kabisa baada ya hatua hii ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kuweza kupangwa itachezwa tarehe 12 ya mwezi wa pili, huku mechi ya pili itachezwa tarehe 19 ya mwezi wa pili. Mechi ya tatu kombe la shirikisho barani Afrika hatua hii ya makundi itachezwa tarehe 26 ya mwezi wa pili, na mechi ya nne itachezwa tarehe 8 ya mwezi wa tatu, na mechi ya tano ni tarehe 19 ya mwezi wa tatu, lakini pia mechi ya sita itachezwa tarehe 2 ya mwezi wa nne.
Kama ambavyo nimekuambia, hayo ni makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, na wewe unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini baada ya kuona kile ambacho kimeweza kutokea kwenye hatua hii ya upangaji wa makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kwako wewe unaiona wapi nafasi ya klabu ya Yanga kwenye Group D ambalo wapo na TP Mazembe kutoka pale nchini Kongo, US Monastir kutoka pale nchini Tunisia pamoja na Real Bamako kutoka nchini Mali, bila kusahau makundi mengine ambavyo kama nilivyokuambia tu Group A wapo USM Alger kutoka pale nchini Algeria, lakini pia Marumo Gallants kutoka pale nchini South Africa pamoja na Al Akhdar kutoka nchini Libya na Saint Eloi Lupopo kutoka pale nchini Congo. Group B ASEC Mimosas ambao hao walifanya vizuri sana pia kwenye kombe la shirikisho, lakini pia na Diables Noirs pamoja na Rivers United. Kama utakumbuka, Rivers United aliwahi kucheza na Yanga na akamtoa hatua za mapema kabisa. DC Motema Pembe wao kutoka pale nchini Kongo pia watakuwepo Group B, na Group C ni Pyramids FC kutoka Egypt pamoja na ASEC Dekara kutoka Togo, bila kusahau Future FC kutoka pale nchini Egypt pamoja na Asfar Rabat kutoka pale nchini Morocco. Na Group D kama ambavyo nilikutaarifu mapema kabisa ni TP Mazembe kutoka Congo, US Monastir kutoka Tunisia na Young Africans kutoka Tanzania pamoja na Real Bamako kutoka nchini Mali. Maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea.